Siasani mtazamaji, ni kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamemtaka Rais William Ruto kukomesha wale wanaotaka kusambaratisha utekelezaji wa ripoti ya kamati ya kitaifa ya majadiliano yani NADCO, wakiwemo maspika wa bunge. Viongozi hao wametishia kuwepo kwa majuto makubwa iwapo hali hiyo itaendelea. Wakati huo huo ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga ameshikilia kuwa ameanza kampeni ya kuwania uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika yani AU.
We notify those forces that should any efforts to undermine or tamper with the report succeed, there will be very heavy price to pay. In this regard, we call on Honorable William Ruto to rein on the speakers of the two houses of parliament and a number of members of the national executive who are hell-bent on derailing the NADCO report and the bills. Those leaders have clearly demonstrated a determination to delay, and even kill the NADCO report, which is a negotiated document that pulled the country out of hostilities to the peace that obtains today.
I'll be going to not just Rwanda, I'll be going to many other African countries. And just watch this space. I need to talk to many leaders across the continent. Because you know that a candidate to be successful must get two-thirds physically, first round or second round. If you don't get two-thirds, then you're not elected.